Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza pia kutia neno kuhusiana na huyu jamaa ambaye ni Eni Olowu, mwamba kutokea huko Nigeria pamoja na Priscilla kuhusishwa kwamba waliwahi kuwa wapenzi na huyu Eni Olowu ndo ex wake Priscilla. Sasa Juma Lokole bwana amekuja pia kutia neno na tumeona wa Nigeria ambavyo wameweza kukataa kwa nguvu zao zote kwamba bwana hawa sio wapenzi bali ni mabest friend. Unaona bwana, na hawajawahi kabisa kudate. Sasa Juma Lokole amekuja na kuwapost alafu nakuja na kusema kwamba kwani shida iko wapi? Hebu mwacheni shemeji yangu jamani, wala huyo sio bwana wake, huyo kaka ni mjomba Mareshi wa huko Nigeria. Akacheka, anasema ndiye anamvarishaga. Anasema wabongo tunapendaga sana tafrani ka. Sasa hapa kwenye comment section yao kaja akasema kwamba kwani mnadhani Jux kakuta TV ipo kwenye boksi, kakuta ishaanza kuonesha mpira, mwacheni dada wa watu jamani. Huyu akaja akasema kwamba wewe mjinga kweli. Yakasa kwamba huu jamani kama wewe tu Juma Lokole hana maajabu. Sasa kwamba hata kama ni bwana yake jamani, kwani huyo Jux yeye ni bikra. Sasa kwamba tunaondoka na comment hii, kwani inahusiana nini? Waacheni kwa raha zao. Huyu akaja akasema kwamba mbona kama nimewaona kwenye series moja tena kama kaka na dada, au ni macho yangu? Yakaja akasema Orofaz, kwa sababu kwamba sio mbaya hata kama kawahi kuolewa. Dada Shishi kaolewa mara ngapi jamani? Kuolewa mara nyingi ndio bahati yenyewe, ila no matter what twawapenda, twampenda wizo wetu, katoto ka 2000. Yakasa kwamba she has never been married before, besides she is just 23 years old. Huyu akaja akasema kwamba anaonekana anapenda heka heka akiwa kwenye penzi jipya. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu kijana ni upinde, mtafute mwingine wa kusema. Anasema kwamba huyu tunamjua. Sasa kwamba ukitaka kuenjoy penzi lako usiwashirikishe ndugu wa Kitanzania. Anasema wakijua tu watafukua maex mpaka wa kusingiziwa. Huyu akaja akasema pia kwamba wala hana shida. Anasema kwamba na kwenye birthday alikuwepo. Kwa sababu kwamba kikubwa Jux kampenda, hayo mengine hatuyajui. Kwa sababu kwamba kikubwa kaka Jux ni mrefu. Sasa kwamba huyo ni kama wewe tu Juma Lokole, wifi tunaye na tunatamba naye. Kwa sababu kwamba mbona ex kafanana na Jaba. Huyu akaja akasema pia kwamba ndugu zangu, naombeni mnisaidie chochote niweze kumsaidia mama yangu anaumwa. Okay. Huyu akaja sasa kwamba kwani Jux na yeye si ana maex, kwani hebu mwacheni wifi yetu. Huyu akaja sasa kwamba Rafa anaonekana hapendi watu wenye rasta. Huyu akaja akasema pia kwamba alafu kuna Juma jana kwamba alafu Juma jana ukutupa mwaliko. Huyu akaja akasema Watanzania sasa walivyoshupaza shingo zao bwana, kumbe asa kwamba Watanzania walivyoshupaza shingo zao bwana yake bwana yake, kumbe ni Martin Kadinda wake. Huyu akaja akasema pia kwamba kaka mnafiki sana wewe Juma Lokole, kwa sababu kwamba hizo zilipendwa hakuna sokuwa na ex, labda kama hajaanza kwichi kwichi. Akaja akasema wakati ndo wewe unaleta tafrani, kwa sababu kwamba haijalishi ni bwana wake alikuwa au ni nani, ila wifi tunaye na tunatamba naye. Kwa sababu kwamba huyo ni ex wake, kwani Jux naye si anaye ex wake? Anasema yani wewe Juma bwana ulivyomkalia shingoni dada wa watu, anasema na wewe unamtaka Juma Jux ni. Yakasema kwamba kutana na Juma Lokole Mbea aliyedumu kwenye peji kwenye game kwa muda mrefu zaidi. Yakaja akasema kwamba kijamaa chenyewe sio riziki hicho. Yakasema kwamba kwani wapopo wenyewe wanasemaje? Sisi ndo wenye maamuzi tumuoe au apite.
Yakaja akasema wabongo wana mambo hatari kweli kweli. Akasema kwamba kimeanza kutumika mida kumbe. Yakaja akasema pia kwamba hata mimi nashangaa hakuna shida mbona. Kwa sababu kwamba Juma si ungetuambia tu kuwa huyo ni ndugu huyo. Akasema kwamba rafu zikute Juma Lokole wewe ndo mshenga. Yakaja akasema kwamba mnatuchambua tu waja. Kwa sababu kwamba people likes digging graves. Yasa kwamba mna uhakika huyu ni wa 2000 kweli? Yakaja akasema Juma wendo umuache, unalazimisha nini? Kwa sababu kwamba kwani watu si huwa wanaachana jamani? Kwa sababu kwamba huyu atakuwa mdogo wake marehemu bibi kule Lagos vijijini. Yakasema kwamba punguzeni makasiriko na mahusiano ya watu. Kwa sababu kwamba si ex jamani tushamuacha. Kwa sababu kwamba kumbe shemeji yetu ni daradara, wanapanda wengi. Yakaja akasema kwamba waliendana kuliko na Juma Jux. Eti kwamba Priscilla aliendana sana na huyo mwamba kuliko Juma Jux. Yakaja akasema kwamba hana madhara kumbe hapo sawa. Yakaja akasema kwamba tuma za Juma na Vanessa. Sasa kwamba huyu au ni mtu wa jamii ya kina Noel. Yakasema kwamba huyu si ni kama wewe tu Juma Lokole, shida iko wapi? Mtu ana shosti yake. Kwa sababu kwamba muhimu ifu yetu ana vibe na tushaomba na tunatamba naye, hayo mengine hayatuhusu. Kwa sababu kwamba anaonesha kama mjomba halafu anaonesha best yake pambe. Sasa kwamba huku kwao wa Nigeria hawafiki, kwamba huku kwao wa Nigeria kwamba huku kwako wa Nigeria hawafiki, maana wapo kama sisimizi, akitajwa tu huyo mtu lazima wamiminike.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.